Wa Daniel bila shaka unaonyesha unafiki wa viongozi sisi wa serikali. Leo nchi hii na misiba miwili imetokea kipindi kimoja, lakini kila mtu unaona kiongozi wa serikali anaenda kupiga picha kwenye msiba wa Akwilina. Huu msiba Daniel amekufa siku 3 kabla ya Akwilina. Hakuna IGP alienda kwenye familia ya Daniel, hakuna naibu waziri wa mambo ya ndani alienda kwenye msiba wa Daniel, hakuna waziri, hakuna mkuu wa wilaya, wala hakuna mtendaji kata alienda kwenye msiba wa Daniel nyumbani kumpa pole, hata mke wake, watoto wake, wala majirani yake. Lakini wanachotuonesha ni kwamba ukiwa Chadema ukiuawa, yani hatuhangaiki na wewe. Lakini Akwilina ukienda kule ukisikia maneno yao wanawekaweka kana kwamba wanasema alikuwa anapita njia, alikuwa ni mtu mwema tu, yuko kwenye daladala. Kwa kumbe ukipita njia ukipigwa risasi ukafariki, taifa litakuwa na huzuni na wewe. Lakini kumbe ukiwa mpinzani, ukiwa Chadema ukafariki, yani hakuna wa kukupa pole wala IGP wewe haimuhusu. Kwa sababu nilidhani IGP angeweza kusema tu nilikuwa napaswa kulinda uhai wa Daniel, umeondoka, wacha nikawape pole kwa sababu Daniel amefariki. Hilo tu. Hata OCD, hata RPC, hakuna aliyeenda kutoa pole kwenye familia ya Daniel wala kung'ang'ania msiba. Hata leo kwenye kuaga hapa hatuna kiongozi yoyote wa CCM wala wa serikali kwa upande wa jeshi la polisi wala wizara ya mambo ya ndani. Sasa huu ni ubaguzi mkubwa wa hali ya juu wa kisiasa nchini Tanzania ambao umeanza kuchipuka.